Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Top 10 TV. Leo nataka tujifunze dawa rahisi sana ya vidonda vya tumbo. Dawa hii tutaitengeneza kwa kutumia vitu vitatu. Tutatumia aloe vera, tutatumia cactus, lakini vile vile tutatumia maembe. Vitu hivi vitatu tu vitatusaidia kutengeneza dawa rahisi sana ambayo mgonjwa akinywa kati ya siku 7 mpaka 14 atakuwa amepona vizuri kabisa. Hii aloe vera ambayo tunatumia ni ile aloe vera ambayo sio chungu. Ni zile aloe vera ambazo zinapatikana msituni, tunasema shubiri mwitu. Ndio hii ambayo natumia, sio chungu kabisa, ni ya kawaida kabisa, imepoa kama vile maji kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kukata hivi vitu vipande vidogo vidogo, alafu tutakwenda kusaga. Kwa hiyo nakata vipande vidogo vidogo, alafu tutakwenda kusaga kwa pamoja tuweze kuiona jinsi dawa inavyokuwa. Baada ya kukatakata vitu vyetu vinaonekana kama hivi. Huu ndio mchanganyiko wa ile cactus pamoja na ile shubiri mwitu, ile aloe vera ile ya polini. Na haya ndio yale maembe yetu. Kwa sasa tunachoenda kufanya, tunaenda kwanza tunatangulia kusaga haya maembe, alafu baadaye tutakuja kuweka hivi hapa. Twende ukaona jinsi ninavyosaga kupata juisi yenyewe. Baada ya kusaga, juisi yetu inaonekana kama hivi. Hiyo ndio juisi yenyewe ya mchanganyiko wa embe, cactus pamoja na aloe vera. Hii juisi sio chungu kabisa. Kuna wale wengine huwa wanahofia kwa labda juisi ya aloe vera ni chungu. Sasa kumbuka aloe vera tuliyotumia ni ile aloe vera ya polini, ile shubiri ya polini, sio chungu kabisa ile. Iko kama maji kabisa. Kwa hiyo cactus sio chungu, aloe vera yenyewe tuliyotumia sio chungu, na embe lenyewe sio chungu. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu vyote vilivyotengeneza hii juisi sio vichungu. Na hiyo embe lengo lake tumeweka kwa ajili ya kuongeza ladha. Haina kazi nyingine hapo hiyo embe zaidi ya kuongeza ladha peke yake. Kwa hiyo unakunywa hii juice kutwa mara tatu. Unakunywa asubuhi, unakunywa mchana, unakunywa jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Wewe mwenye tatizo la vidonda vya tumbo, nenda kacheki au tupe majibu hapa. Utakuwa umepona kabisa kabisa. Jamani, nasisitiza tena, hii juisi sio chungu. Kuna wale wengine wanaofia akisikia tu aloe vera na ameshazumu uchungu. Hii sio chungu kabisa, ni juisi ya kawaida kama vile unavyokunywa juisi ya parachichi au kitu kingine. Sasa ikiwa unapenda kupata masomo kama haya, nimeshatengeneza kitabu. Kitabu changu kinaitwa Tiba Lishe. Ukikipata hicho kitabu, nimeeleza haya mambo yote huko ndani, jinsi unavyoweza kujitibia kirahisi kabisa magonjwa mbalimbali ukiwa nyumbani. Unaweza ukapata hiki kitabu ikiwa unatumia WhatsApp au unatumia email, na kitabu kinapatikana kwa shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo kama unataka kupata hicho kitabu, nipigie simu. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Niambie tu bwana, nahitaji kitabu, basi nitakwambia lipia hiyo shilingi 5,000 hapo utapokea kitabu. Kwa hiyo wale wote wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, hata kama umeteseka muda gani, tumia hii dawa ambayo nimekuonyesha leo yenye mchanganyiko wa cactus, aloe vera poli pamoja na embe. Utakuja kuleta majibu hapa kwa umepona kabisa. Naamini mmenielewa vizuri. Kama utakuwa na oni, na swali, na lolote ambalo unataka kujifunza kutoka kwangu, nipigie simu namba hiyo hiyo ambayo nimeacha hapo. Naamini Mungu atabariki na mtaendelea kupona hapo nyumbani kwenu.